Yo bana, kwenye video ni Irene Uwoya yale bana, video ambayo imeibua hisia sana kwenye mitandao ya kijamii yale bana, kwenye 1 and 2 ikimuonesha msanii wa Bongo Movie of Tanzania. Yes bana, hapa namzungumzia Irene Uwoya akiwa kwenye kumbi za starehe yale bana, mimi hapa ni bana. Of course ngoma ilikuwa inapigwa hapa ni ya kwake Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Enjoy. Yes bana, as kama unavyokuwa unaona mtu wa pembeni yake yeye alikuwa anaendelea kublow. Yes bana, alikuwa anaendelea kufurahia kwenye moja na mbili tatu, lakini kwa upande wake Irene Uwoya alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, na mtu wa pembeni yake akamwambia mwangalie Irene Uwoya, yeye ana mawazo sana. So maswali yakawa ni mengi sana kwa mashabiki wa Bongo yale bana, akiwa akiuliza kitu kama hicho, yeye bana alikuwa anafikiria nini kwa muda ule pale, au kwamba ni mchungaji kwa maeneo yale hakuwa na furaha, hakuwa happy au yes bana, something like that. So as you know kwamba Irene Uwoya ameamua kuswitch kwenye maisha yake na kuwa mtu fulani hivyo kumtumikia sana Mwenyezi Mungu na kuacha masuala yote yale ambayo hayampendezi kabisa. So kitu ambacho kinaibua mjadala kinoma kwenye mitandao ya kijamii swala yeye kuibuka, yes bana, sehemu za starehe kumbi kama hizo hapo. As you know that ashafunguka mara kadhaa, yeye anakuambia kwenda sehemu kama zile ndio sehemu sahihi pekee anatakiwa kuwepo, kwa sababu anaamini sehemu kama hizo wenye dhambi ndio wengi sana. So yeye kama mtumishi wa Mungu anastahili kuwa maeneo hayo ili kuweza kuwa, yes bana, kuwaponya au kuwarudisha wale ambao wamekuwa wakipotea kwa namna moja au nyingine. So video hii bana imeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani bana, wengi wamekuwa wakiuliza, yeah, swali ile ilikuwa hivi, kwa nini alikuwa na mawazo na huyu wa pembeni ndo alitusanua? Mwangalie Irene Uwoya alikuwa mtu ambaye alikuwa hana furaha kabisa kwenye kipande hicho hapo, yale bana, unavyokuwa unamuona ana mawazo kabisa. So mchungaji kwa maeneo kama haya maybe ndo kitu ambacho kinamuumiza sana, kitu ambacho kinampa maswali sana kwenye kichwa chake. Yale bana, huyo Irene Uwoya kutokea hapa tu Fafa, na video hii ni video ambayo inasumbua sana, anatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. So kupitia Gossip Trending Media, yale bana, always tunakuwa hapa, yes bana, Monday to Sunday, kila siku Jumatatu mpaka Jumapili, kwa kisha nakupatia infotainment. Yes bana, as you know kwamba hii ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kuweza kupata zile taarifa ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. You can call me your favorite boy all the way from 2245, yale bana, Chris Junior Official, napatikana hivyo kile kone. Yes bana. Ya kwa upande wake Irene Uwoya ameamua kuswitch life lake. Yes bana, ameamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine. So kwenda bar, yes bana, yeah, kitu hichi wengi wanakuwa bado hawajakiafiki kabisa, na watu wengi wanadawa na kwamba kwenda bar sio kosa kabisa. Yes bana, ni sababu kwenda bar sio kosa kabisa, anaweza kaenda na kunywa kwa kuenjoy na kufanya vitu vingine, lakini aisha kufunguka, anaweza kwenda bar, lakini yes bana, asinywe pombe. Ameacha kunywa pombe, lakini hajaacha kwenda bar. Na unavyoona hapo, yes bana, kuna kinywaji chochote ambacho amekuwa akikitumia, lakini wa pembeni yake, yes bana, yeye anaweza kuvibe, lakini the way unavyomwangalia mtu wake wa pembeni, yes bana, haendani kabisa kuwa na yeye na mazingira kama yale. So hii inamaanisha nini? Kwamba hata marafiki zake pia anatakiwa kuswitch on au anatakiwa kuwaacha wale wale. Lakini watu, swali lingine ambalo limekuwa likizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tasnia yake ya movie au filamu ambayo akifanya kila siku na ambayo inampa jina kila siku, watu wakanamuuliza tunaenda kushoot zile movie ambazo ile bana zinahusiana na masuala mazima ya mapenzi. Yes bana, utakumbuka, yes bana, movie ambayo ilichezwa na marehemu Steve Kanumba, movie inaitwa, yes bana, Oprah the Whole Sunday, movie ambayo ilikuwa na vitu fulani hivi yale bana, can watch habari huwezi kuangalia kama upo so kitu kama hicho bana, yeye akajibu it's not a case bana, ataendelea kufanya hizo kazi kwa sababu ndio kazi ambazo zimempeleka mjini, kazi ambazo zinazidi kumpatia kula yale bana, kila siku na ambayo inaitwa leo. So huyo ni Irene Uwoya kutokea hapa Tanzania. Yes bana, mtu ambaye anazidi kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo yale bana, kwenye ulimwengu huu ambao dunia jua linatoka asubuhi linazama jioni sana bana, mirakati ni mingi kinoma noma. So weka komenti yako hapo. Je, ni sawa kwake kwenda bar? Yeah, ni sawa yale bana kwenda bana kuenjoy even though kwamba anakuwa hatumii yale bana vile vitu ambavyo vio pale, lakini kwake ni sawa kwenda bar au kwamba ni sahihi yale bana au sio sahihi. Komenti yako ndio muhimu ili tujue what's popping that, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha na kupatia infotainment na mambo kibao ambayo umekuwa deserved to get at the right time. So tukia komenti yako hapo, tuambie kile ambacho kinaendelea kila siku, na sisi tunakupatia zile info ambazo zimekuwa ziki blow up ya bana. Huyu dada yeye alikuwa anajirekodi na akawa ana vibe na hiyo ngoma ya kwake Diamond Platnumz. Ngoma ilikuwa inaitwa, of course, ngoma ilikuwa inaitwa ya bana kwake Diamond Platnumz na Juma Jux. Ngoma inaitwa Enjoy yale bana.
Alikuwa akipiga yes pia alikuwa anagonga kama piano, lakini ukimwangalia Irene Uwoya, yes bana, hakufurahishwa kabisa na hicho kitendo na akawa ameswitch, yuko off kabisa, off mic, wahuni watoto wa mjini wanaita hivyo, akawa amepoa kabisa, akaonyesha furaha yote kutokea kile kitu ambacho kinakuwa kinafanyika, na ndio maana huyu dada akamwambia, mwangalie huyu hapa bana, mwangalie mchungaji na mawazo kinoma noma. So if kama ni hivyo bana, angebakia nyumbani na kuendelea na maisha mengine. Hii hapa ni Gossip Trending Media bana, ni kila siku tunakupa info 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 time mere bana, mastori ni mengi kinoma noma yani bana. Leo ni yani bana, ikiwa ni Alhamis yani bana, tarehe 12, of course tuna mastori mengi kinoma ambayo imechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Komi Chris Junior Official, njoo zetu Instagram ni follow hivyo, tuzetu TikTok pale gusa Chris Junior Official. Yes bana, njoo hapa YouTube Gossip Trending Media subscribe yani bana, njoo Facebook andika Chris Junior Official, tuungane na mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakitufuatilia kila siku and enjoy bana, wanafurahia kabisa what's popping on that yeah, for yeah, but looking this one Irene Uwoya, yeah, looking this, looking on that, yeah.